Ukifanya tathmini kwenye nchi zetu za Kiafrika, hata hapa kwetu Tanzania, nchi zote zilizotawaliwa, utaona kwamba kuna vitu vingi ambavyo tumevitekeleza kwenye upande wa kuwalinda watoto na tumeacha upande mmoja mbali unaohusu kuwaendeleza watoto, kuwajenga watoto, kuwaandaa watoto. Kwenye upande wa maandalizi kwa watoto wetu tumeweka changamoto kubwa, na sababu ni za msingi tu kwamba ukiangalia namna ambavyo watoto wetu wanaandaliwa ukaoanisha na historia ya mataifa yetu kwamba yalitoka kwenye ukoloni, pana utofauti mkubwa sana na watoto wanavyoandaliwa kwenye mataifa mengine ya wenzetu. Kwa hiyo maandalizi, namna ya kuwaandaa watoto wetu, huku tukiwa tumefuzu vizuri sana kwenye kulinda haki zao, kuna maeneo ambayo tumewalemaza, na ukimlemaza mtoto unalemaza taifa. Tunawaandaje watoto wetu kuwa raia wema wa kujenga taifa letu? Swala la maandalizi, swala la kuwalinda hili halina mjadala mpana na wala halina mgogoro kulielewa. Kama mtoto anatakiwa apate haki ya elimu, apate haki ya elimu na haki zingine zote apate, hilo liko wazi. Kama mtoto anatakiwa azuiwe, alindwe kuhusu vitendo vya kiukatili, liko wazi hilo. Changamoto iko kwenye tunawaandaaje watoto wetu hawa. Ukienda kwenye vitabu vya imani zote vinakuelezea kwamba unavyomwandaa mtoto, hiyo njia unayomwelekeza hata iacha mpaka azeke. Hili liko vitabu karibu vyote. Na ukienda hata kwenye lugha ya Kiswahili wanasema mtoto unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Leo hii kwa ajili ya kutokuchora vizuri kipi ni haki na kipi ni maandalizi, kipi ni ukatili na kipi ni maandalizi. Shughuli nyingi wanazofanya wazazi wao kwenye nchi za Kiafrika kwa watoto zote ni za kikatili. Mimi nitasimamia vikali sana kuwalinda watoto, lakini natoa rai na changamoto kwa waandaji na watekelezaji. Lazima tuje na mbinu pia ya namna ya kuwaandaa watoto wetu, kwa sababu kwa jinsi Mungu alivyotuumba hautakuwa mtoto milele. Hautakuwa mtoto milele. Kwa hiyo tuwalinde na tuwaandae wanapovuka ngazi ya kuwa watoto, wawe watu walioandaliwa kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Kuna vitu vingine tunavifanya tukidhani tunawapenda sana watoto na tunadhani ndio tumewapa haki 100%, kumbe tumewalemaza. Kwa mfano, watoto wengi siku hizi, ukiondoa watoto watu walio bize bize kila siku hivi, watoto wengine hata homework hawafanyi, wanafanya wazazi wao. Jamani, nawasingizia? Sisi tuna watoto hivi, homework za watoto wetu siku hizi sio zetu, za familia nzima.
Lika Mtahabwa ni kamishna wa elimu na namwakilisha katibu wetu mkuu wa elimu, sayansi na teknolojia Dr. Leonard Douglas Akwilapo. Naomba niseme, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mungu akubariki sana kwa hotuba yako ambayo imegusa moyo wangu kama mtaalamu wa elimu ya awali. Mungu akubariki kweli, akupe maisha marefu, na naomba Watanzania wote tuungane. Tanzania ya kesho inategemea tunavyomwandaa mtoto leo. Narudia tena, Tanzania ya kesho inategemea namna tunavyomwandaa mtoto leo. Tukiharibu hapo, Tanzania haina future.
Na katika kumwandaa nimegundua mambo kadhaa baada ya kuwa kwenye ofisi kwa miaka miwili sasa kama kamishna wa elimu. Jamii ya Tanzania imefikia hatua ya kutamani sana watoto wao wafanikiwe sana, hasa katika mawanda ya taaluma. Na kwa nia hiyo njema nimegundua wengine tunakosea. Tunageuza badala ya kujifunza kwa furaha inakuwa kujifunza kwa mateso. Mtoto anaamka saa 9 usiku, unamkuta anangoja kwenye kituo cha mabasi, basi lije saa 9, saa 10, saa 11, kameshaamka. Kanasoma mpaka saa 3 usiku, hakajapewa muda wa kutosha kulala, hakajapewa muda wa kutosha kacheze na kenyewe. Nataka niwaambie, moja ya haki ya mtoto ni kufurahia utoto wake. Kwa hiyo tunapaswa kumlinda mtoto na utoto wake. Akiuacha utoto nyuma, anakuwa sio mtoto, anakuwa mtu mzima tu.